Consistency kwenye kupost. Consistency kwenye kupost inahitajika kwa sababu kila siku ya Mungu inabidi upost angalau content moja au mbili kwa siku. Sawa? Kwa maana hiyo leo inabidi uwe ushatengeneza content za kesho za kupost kesho. Hakikisha umepost content za kupost kesho. Hakikisha. Yaani leo isiwe tu mwanangu nini? Yani mwanangu sijui nitapost nini kesho. Unajua utapost nini kesho? Yaani inabidi uwe na content za wiki nzima ushazipanga. Na unawezaje kufanya hivyo? Kuhakikisha una kalenda yako ya content. Alright? Kama upo kwenye madarasa, nitakuwa nimekuwekea pale content calendar ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutengeneza content zako. Okay, na nitakuonyesha namna ya kutumia ile content calendar. Kwa hiyo hakikisha una consistency. Kama wewe ni mvivu sana kupost, angalau post angalau mara tatu kwa wiki. Lakini mimi nashauri sana post angalau mara mbili kwa siku. Okay, ili upate matokeo makubwa sana, yani matokeo ya haraka, yani ya haraka. Okay? Wale ambao mpo kwenye program ya kuanza biashara na kupata wateja ndani ya siku 30, usishuke chini ya post mbili kwa siku. Hakikisha umepost kila siku post mbili. Na sio kwamba uzipost zote kwa pamoja, hapana. Ikitokea umepost post moja, kesho yake yani umepost post moja kwa siku, unaanza upya hii program. Unaanza upya, nimekwambia post mara mbili kwa siku. Okay? Na usizidishe ukajifanya nataka ni post mara tano bana. Sawa, haina shida. Haina shida. Lakini ujue hiyo itakurudisha nyuma kidogo somehow. Kwa hiyo mimi sitaki upanic, ufanye nini? Post mara mbili, hakikisha kuna kwa siku kuna reel moja. Kati ya hizo moja iwe reel. Unaweza ukapost reel mbili, haina shida. Kila siku unaweza ukaamua kila siku mimi na post reels, haina shida. Lakini hakikisha kwa siku umepost angalau reel moja. Alright? Na ninakuelezea hivyo kwa sababu reels ziko engaging na zitakuletea wateja zaidi. Sawa. Kwa hiyo post regularly angalau mara tatu mpaka mara tano kwa wiki, na mimi nawashauri nyote mpost angalau mara mbili kwa siku. Tumia Instagram stories kila siku. Yaani kwenye story angalau umepost story tano. Story angalau tano. Sawa. Story hakikisha ni angalau tano. Na hizo story nyingi zake angalau tatu uwe umetumia maneno yapo kichwani mwako. Labda uelezee kitu ambacho kinatokea, vitu unavyofikiria, jinsi unavyofanya mambo na hivyo. Alafu zile unazopost zile kwenye story, mambo unayoyapost, ni vizuri sana ukiwa na account ya Twitter alafu unapost zile kama tweets. Itakuwa vizuri sana. By the way, hakikisha mnanifollow Twitter. Hakikisha mnanifollow Twitter. Alright. Sasa unajiuliza utapost saa ngapi? Post ule muda ambao wateja wako au followers wako wako active sana. Na hichi kitu unaweza ukakiona kwa kwenda kwenye account yako. Hakikisha una business account. Na hii tushakubaliana toka mwanzo. Hakikisha una business account. Kama sio business account basi iwe create account. Usitumie personal account kwenye kutangaza biashara yako. Sawa? Kama ni account yako binafsi, tumia create account. Kama ni account ya biashara, tumia WhatsApp business account. Zote zina features ambazo zinakusaidia wewe kuyafikia malengo yako kwenye kila engo. Okay? Lakini kwenye posting times unaweza ukaenda kwenye professional dashboard pale. Kama una WhatsApp business account, ngoja nikuoneshe hapa. Tusiandikie mate, si ndio? Ukija kwenye professional account hapa, kuna hii hapa professional dashboard hapa, okay? Hapa kwenye dashboard utaangalia, okay, hapa kuna views chini huku, utaangalia, unaona huku kuna statistics nyingi za kuzisoma na kuzielewa. Sawa? Unaweza ukaelewa interaction, watu wana engage muda gani, wana engage saa ngapi, content zako watu wanaziona wakiwa wapi na vitu kama hizo. Alright? Kwa hiyo post muda ambao wateja wako wana engage vizuri sana. Kwa kuschedule content unaweza ukatumia WhatsApp Business Manager. WhatsApp Business Manager ni application kutoka Meta, ni kama Instagram na Facebook ipo. Okay? Nenda Play Store au App Store, download WhatsApp Business Manager, sign in kwenye account zako za Facebook na Instagram, alafu kuna sehemu ya kuschedule content. Hata hivyo kwenye Instagram pia unaruhusiwa kupost content kwa kuischedule. Kwa hiyo utakachofanya ni utakuja hapa kama kawaida, utaenda utachagua hiyo post ambayo unataka uipost, utapiga next. Sawa? Utapiga next hapa, utaendelea, alafu utaenda hapa kwenye utaenda kwenye, ngoja nikuoneshe hapa. Okay? Utaenda kwenye advanced settings, utaenda sasa hapa unaona huu muda ambao post yako hii hapa, Utakuja kabisa hapa chini kwenye advanced settings hapa. Ukienda kwenye advanced settings hapa, ya kwanza hiyo ni schedule post. Ukiclick kwenye schedule post, watakuuliza unataka uipost muda gani, utaandika schedule yako ya muda. Unaweza uka schedule post as nyingi, nyingi kadri unavyoweza, which is good. I think unaweza uka schedule kwa kiasi fulani cha muda, lakini ni vizuri sana ukiwa umeschedule post angalau za siku 3 siku 4, ili hata kama usipopost kesho, basi zijipost zenyewe, uendelee kupata engagement, uendelee kupata matokeo.